Sisi kama Pentekoste hapa eneo la Shanzu tunasema ni ya kwamba rais alitupatia nafasi ya kuabudu, ambapo sisi tutaendelea na ibada zetu na tutaendelea na ibada zetu pasipo kuzingatia yale masharti yaliyotuwekewa kinyume na imani yetu. Kwa hivyo kuanzia leo na kuendelea mbele, sisi kama wachungaji wa Shanzu tunasema ibada zitaendelea. Ibada zetu zitaendelea. Na kama mmoja wetu ataguswa, sisi kama wachungaji wote tutakuwa ndani ya hiyo jela. Kama kuna nafasi kubwa ambapo litatutosha, tuko tayari kuingia. Tutaingia kama jinsi vile Nebukadnezar, Shadrach na Abednego waliwekwa kule. Hatutakubali ya kwamba tunasurutishwa, tunaregeshwa chini. Imani yetu tuliitwa na Mungu, hatukuitwa na binadamu yeyote tukuje tufanye kazi hili la Mungu. Huyo Mungu ndiye anajua sababu gani alituita. Na tuko katika eneo la Shanzu, tutafanya kazi la Bwana. Mungu awabariki nyote, na wachungaji enendeni muambie washirika wenu ya kwamba kazi ya Bwana imeanza sasa. Kama wanaona haifai, wakuje watuambie haifai na wafunge kanisa kabisa. Lakini masharti vitu vile mingi ambapo wanatuwekea sisi hatuendi nazo na hatutazifuata. Na Bwana apate kutulinda na Bwana apate kutupatia nguvu ya kufanya kazi yake. God bless you all. God bless the nation Kenya. Thank you.